Kwamba viongozi wa Kenya, wachezaji na familia marehemu mchezaji mashuhuri wa voliboli Janet Wanja wamiminia sifa tele gwiji huyo aliyeaga dunia kutokana na saratani. Ni kifo ambacho kimewagusa wengi humu nchini na jamii ya mchezo huo kimataifa, kama anavyoarifu mwanaspoti Gladys Midecha.
Janet Wanja, mchezaji mashuhuri aliyeletea Kenya sifa, alimiminiwa sifa tele kutoka kwa wachezaji wenzake na makocha waliomheshimu kwa huduma aliyotoa kwenye michezo wa voliboli kwa miaka 20.
She was one of my best players ever that I trained from the younger level. After Juma Aluhu, I took over. And she was an inspiration to me and to the players because of what she could do. She made a lot of difference. In fact, she's one of the players that made Malkia be what Malkia is.
Baada ya kuitumikia voliboli akiwa mchezaji, Wanja alistaafu mwaka wa 2019, lakini akaendelea kutoa huduma kwa mchezo alioupenda akijiunga na Kenya Pipeline akiwa mkufunzi wa mafaa. Mwaka 2024 Wanja alijiunga na timu ya taifa ya Malkia Strikers, huku kazi yake ya kwanza ikiwa ni mchuano wa Challenger na baadaye michezo ya Olimpiki ya Paris mwaka jana.
So wakati nilipropose, wenzangu wote, kwa sababu walikuwa na confidence na Wanja, wakasema Wanja lazima apewe nafasi ya trainer, and that is how Wanja now came in kama trainer during the Olympics, tukienda Paris. So.
Wanaspoti wenzake walionekana kuheshimu nyota huyo, wakisema pengo aliloliwacha ni kubwa na itakuwa vigumu kuliziba.
For over 20 years, she has been a beacon of dedication, hard work, and joy, inspiring not only her fellow athletes but generations to come.
I think she inspired me first. She was my role model. She made me love the sport. Like, she has left a lot. It's a lot to remember her.
Sio tu kwa familia ya wanavoliboli bali pia familia yake imempa sifa za kiongozi aliyependwa na wengi.
You cheered me on all my games, celebrated my wins, and supported me at my lowest.
Janet Wanja aliugua ugonjwa wa saratani na kufariki mwezi jana wa Disemba na atazikwa kesho katika makaburi ya Lang'ata hapa Nairobi. Ibada ya mwenda zake malkia wa voliboli Janet Wanja imefanyika katika ukumbi wa ndani wa Moi Kasarani. Hapa ndipo alicheza kwa miaka kadhaa na Wanja atakumbukwa kwa miaka na mikaka. Gladys Midecha, Runinga ya NTV.